Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Mikoko sikuingia miguu, mikono hadi kichwa, kiufupi mazima.
Umwendo jamani unaitwa mputa mputa. Hebu sema mputa mputa. Yaani umwendo ukikimbizwa alafu ukapumzika kidogo uvute pumzi alafu ndo uanze mbio tena, unakuta wenzako tayari wamekuacha, ukiwafukuza hawaonekani. Umwendo ambao Diamond Platnumz anatupeleka right now unaitwa mputa mputa. Sio poa, atupumzishe au atupeleke hivyo hivyo. Ebane, kama kuna kundi dogo la watu au kuna mtu au kuna watu wengi mnajijua kabisa mmemchokoza huyu mwamba au mmekichokoza hiki kiumbe, basi it's better mkakiomba msamaha, maana mabalaa ambayo kinayashusha right now sio poa. Wengi wataumia kwa sababu ya mtu mmoja au wawili ambao wamekichokoza kwa namna moja au nyingine. So it's better ukajiwahi na kwenda kuomba msamaha pale, ili jamaa apunguze spidi na umwendo wa mputa mputa kidogo aulegeze. Ameachia mashine nyingine inaitwa Ongeza, ni bonge moja la ngoma. Nimeisikiliza mwanzo mpaka mwisho na always mi huwa nasubiria wote tuisikilize, alafu tukija hapa kwenye kijiwe nongwa, kijiwe cha wataalamu wa mambo, basi tuichambue ngoma mwanzo mpaka mwisho, alafu mniambie mmeisikilizaje, ni kali au sio kali. Ngoma ni ngoma ya taratibu, ni Diamond yule ambaye tulikuwa tunamtaka watu wengi, tulikuwa tunamtamani kumsikia tena baada ya kuturukisha na mangoma kadha wa kadha, kama sijui ya Maboko, kama sijui Kanyaga na mangoma mengine kadha wa kadha ya kuchezeka baba lao. Basi watu wengi tulikuwa tunahitaji ngoma kama hii ya kukaa chini kusikiliza, iwe ni ya mapenzi ya maumivu, iwe ni ya watu ambao wako ndani ya mahusiano. So hii ni kwa watu ambao kidogo mapenzi yao hayako sawa. Kama unajijua kabisa umeshawahi kuachwa, basi ukisikiliza ngoma na imani hadi machozi yanaweza kukutoka. Kuna baadhi ya watu wamejikuta wakilia baada ya kusikiliza ngoma ya Ongeza kutoka kwa Diamond Platnumz. Ni ngoma fulani ambayo imegusa hisia za watu wengi. Ni ngoma inawahusu watu wawili, mwanamke pamoja na mwanaume ambao wako out of love, sio in love, wako out of love. Ameachia ngoma ambayo inawahusu watu ambao wako in love, aliyoshirikishwa na Zuchu, inaitwa Litawachoma. Then akaachia ngoma ya kuchezeka ambayo ameshirikishwa pia na Zuchu, inaitwa Cheche This Time Around. Amekuja na ya mapenzi ya maumivu ambayo inaitwa Ongeza, ambayo ni ya kwake. Ni ngoma tatu zenye ladha tofauti tofauti. Ya kwanza ile Cheche ni ya kuchezeka, Litawachoma ni ya taratibu ya kusikilizika, lakini na wahusu watu ambao wako kwenye mahusiano, watu ambao wako in love. Alafu hii Ongeza ni kwa ajili ya wale watu ambao wameumizwa. So amegusa kila kona, kona ya watu ambao mapenzi yao yametaradadi, mapenzi yao yameshika hatamu, wanapendana kweli kweli, wako in love, wako in deep love. Litawachoma watasikiliza. Then wale watu ambao tunapenda kwenda maklabu wapi, basi tukisikiliza Cheche kule au Cheche ikipigwa kule, basi lazima tutazichukua kidogo kidogo, tutacheza. Then wale watu ambao tumeumizwa na mapenzi, ukiwa nyumbani, ukirudi zako nyumbani, basi ukisikiliza Ongeza na imani kabisa itakuliwaza. Ni bonge moja la ngoma. Nimekuambia pale mwanzo kwamba watu wengi wamelia baada ya kusikiliza hiyo ngoma, na huenda kwa namna moja au nyingine walishawahi kupenda. Na uzuri ni kwamba watu wengi sana tulishawahi kupenda hapa. Sidhani kama kuna mtu hajawahi kupenda. Alafu mara nyingi penzi ambalo waga linauma ni la yule mwanamke wako au mwanaume wako wa kwanza. Kwa Kiingereza wanaitaga first love. Diamond Platnumz ndani ya hiyo ngoma amelia akimlilia mwanamke ambaye alikuwa anampenda sana. That's why pale mwanzoni anaanza kwa kusema kwamba mi kwako sikuingia miguu, mikono hadi kichwa, kiufupi mazima, nikiamini wewe ni wakufa na kuzikana. Yani hoi sina nafuu, maututi kabisa, hata mashaka sina, nikiamini tutatengwa na Maulana. Mvumilivu la mbivu, nimengoja hadi zikaoza, na ugulia maumivu ingali sina wa kunipoza. Sijui yangu stamilivu, kunyenyekea kumeniponza, napambania utulivu, mwenzangu chuki naipoza. Sikukufuta tu machozi ulipolia, nililia na wewe.
I say. Sasa mbona unanilipa majonzi, yani stress mapombe nilewe, wendo wangu Yesu mkombozi, sasa mbona Petro unaniacha mwenyewe, nikose usingizi na njonzi ndio ufurahi. Okay, sawa, si unataka nitukanwe na maneno mengine kadha wa kadha. So ameimba kwa hisia kweli kweli, akimlilia mwanamke ambaye alikuwa anampenda kwa dhati kabisa, lakini ndio hivyo amempiga kibuti na huenda ameenda kwa mwingine. Watu wengi waga hatuelewi kwa nini unakuwa na mtu mnapendana au sometimes anaekti kukupenda sawa, alafu baadaye anakuja kukupiga kibuti wakati mwanzo kabisa alikuaminisha wendo wake wa kufa na kuzikana. So mwanaume au mwanamke ambaye yuko in love na huyo mtu akishaambiwa maneno hayo anazama mazima, kichwa, miguu hadi vidole anaingiza, abakizi hata pua, so anaingia mzima mzima, alafu end of the day mtu anakupiga kibuti na kwenda kwa mtu mwingine. To be honest inauma. That's why ukisikiliza ingoma mwanzo mpaka mwisho, kwa kweli kama ulishawahi kuumizwa, mimi binafsi nisikudanganye au nisiwadanganye jamani, nishapigwa vibuti tu vya kutosha. Unakuta unampenda mwanamke, unampenda mwanadada, anakuaminisha anakupenda, mtoto mzuri mashallah, Mwenyezi Mungu amewajalia, alafu end of the day anakuja kukupiga kibuti ambacho hukukitegemea kabisa. Sawa, ongeza, we mwambie tu ongeza, si unataka niumie, unataka nidhalilike. Umeshajimwambafai kwa wana kwamba mtoto mzuri bana ananipenda, tunapendana. Umeshajimwambafai kwa marafiki zako wa kike kwamba mwanaume yule ananipenda sana na alafu na mimi nampenda sana, alafu end of the day anakuja kukupiga kibuti. Maumivu mengine ni ya unaanzaje kwenda kuambia marafiki zako kwamba jamani nimeachwa. Ndio maana wengi wanafikiaga hatua ya kusema kwamba tumeachana. Ukiona mtu anasema tumeachana, jua kabisa amepigwa kibuti, jua kaachwa. So hii ngoma jamani, mimi pia imenigusa, na baada ya kusikiliza nikajikuta ninamwaga machozi. Ila na imani wengi mtamwaga machozi. Nenda kaisikilize ngoma hiyo ya Ongeza kutoka kwa Simba Diamond Platnumz, then utaniachia maoni yako hapa. Sasa as you know, siwezi kuondoka hivi hivi. Lazima nisome maoni ya watu nione wao wana maoni gani baada ya kuisikiliza hiyo ngoma ya Ongeza kutoka kwake Diamond Platnumz. Tuanze na huyu anaitwa Layanda Martha, anasema kwamba producer, do you want to remind them how talented you are? Yaani wewe ni producer, anamwambia Diamond Platnumz. Producer wa ngoma jamani, nilisahau, anaitwa Liza, ni Liza mikono ya maajabu, anajiita Host Hand. Ana mikono ya maajabu huyu mwamba. So producer ni Liza. So Layanda Martha anadai kwamba producer alianza kumwambia Diamond kwamba do you want to remind them how talented you are? Simba akasema yes, kwamba jamani unataka kuwakumbusha watu how talented you are. Diamond akasema yeah. Anaitwa nani? Dragon anasema kwamba kama unapenda Diamond Platnumz akiimba staili hii basi gonga like hapa. Nahisi watu wengi walikuwa wamemisi Diamond Platnumz huyu hapa ambaye wanamsikia right now, walikuwa wamechoka kuchezeshwa, right now wamepumzishwa kidogo na kuimbiwa nyimbo hizi za taratibu. Anaitwa Faba Bin Down anasema kwamba wacheni masiara, huyu kijana anaimba da, hebu mpeni like zake hapa. Anaitwa Yastin Mwinga anasema kwamba umeturudisha kipindi cha nitampata wapi, one and only Diamond Platnumz Simba. So amewarudisha nyuma sana kipindi cha Mbagala na nyimbo nyingine kadha wa kadha. Kuna baadhi ya watu nilikuwa nawasikia wakisema kwamba oh, Diamond alikuwa enzi zile. Haya sasa mmerudishwa enzi zile, sijui sasa hivi watasema Diamond alikuwa enzi gani. Anaitwa nani? Ali Hussein anasema kwamba we are proud of having you Diamond Platnumz. Naamini hata wanaokuchukia wanasikiliza hii nyimbo wanaumia sana, maana ni kali especially. Wewe. Kuna mtu amempiga dongo hapo, so siwezi kusoma. Anaitwa Matata Saidi anasema kwamba hizi ladha tulizimisi jamani. Anaitwa Idrisa Seif anasema kwamba Diamond ndio pekee nyota wa Tanzania kama unakubali sawa. Anaitwa Philip Bruno anasema kwamba best song for September 2020. Asante sana Diamond Platnumz kwa kutusemea tunaoteseka na mapenzi. Yeah, of course sio wote ambao wana furaha ndani ya mahusiano. Anaitwa Wizi JTZ anasema kwamba ushaachwa sasa unatuimbia za kulialia. Binadamu mnanongwa. Anaitwa Salum Milima anasema kwamba hakika Diamond Platnumz hakuna kukushusha kimziki wala wakuzifikia level zako. Mungu azidi kukuongezea mwanga katika safari yako ya kimuziki. Nasikiliza hii nyimbo yani nashangaa machozi yananimwagika ise. Pole sana kwa machozi kukumwagika. Nadhani tukisoma comment zote hapa tutakesha, au naomba nisome comment ya mwisho tu alafu nitembee zangu nisome na maoni yako pia. Anaitwa Doka anasema kwamba wangapi tunasubiri reactions za Chibo kwenye video, tulie vizuri.
Ikitoka ndo balaa. Bana, all in all, huo ndo mzigo mpya kutoka kwake Simba Diamond Platnumz. Jina langu naitwa Middle Simba, till the next time. Right now nasoma maoni yako ambayo utaniachia hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Bye bye till the next time.